Hala shoga yangu.
Niambie, mbona mapema hivyo umenipigia leo? Shoga yangu, yamenifika haswa. Si nikakutana na Samueli, alichonifanyia yule kaka, lakini hapa kumlipizia. Shoga yangu, unanitamanisha hata nifunge ofisi nije nijue ni nini kimetokea, lakini ipo bize balaa hapa. Nitakupigia baadaye tutazungumza zaidi, lakini na wewe ukome tena, ukome ukome. Yaani shoga yangu, nilikushauri, nilikuambia Samuel anampenda Neema, sio mtu mwingine. Shoga yangu, unajua ndio wewe ni mrembo sana, ni mzuri, lakini hufai kuwa na weli. Yaani wale waache tu, yani waache tu kama walivyo. Wewe tafuta tu mwanaume yoyote atakupenda na utakayempenda. Sawa kipenzi? Sawa dada, kazi njema.
Huyo mwanamke sasa amebadilika sana. Yaani napiga simu zangu apokei kuanzia jana. Namtumia message ajibu. Namtumia tukutane pia nayo hataki. Mwanamke sasa hivi amebadilika, amebadilika mno.
Siamini kama leo nitakuwa na binti mrembo wa ndoto zangu. Ngoja nifunge ofisi. Nimevumilia sana, hatimaye nimeshindwa. Neema nampenda, ila kwake nilienda kama rafiki. Inapaswa kumwambia ukweli nijue moja.
Hatimaye umekuja mwanangu. Karibu sana, karibu sana, karibu. Njoo ukae.
Asante sana mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu sana. Unatumia kinywaji gani?
Oh mama, asante sana. Mimi situmii kinywaji chochote mama yangu. Nishapata huko nilikotoka. Kwa hata usijali mama yangu.
Haya sawa, japo sijafurahishwa na kitendo hicho cha kukataa chochote cha hapa nyumbani kwetu. Haya vipi lakini ujio wako ulikuwa unahusu nini?
Ujio wangu hapa, cha kwanza ni kuja kukuangalia hali yako mamangu, lakini cha pili nimeleta kuhusu mwenzangu. Mwenzangu sasa hivi mama ananikwepa sana, namuona kama hana time na mimi tena, hana muda na mimi, naongea hiki afu anafanya hiki. Kwa hiyo ni jambo linaniumiza sana mamangu hili.
He, amefanya nini tena? Kwani ina maana hamuwasiliani au vipi tena jamani wanangu? Msije mkaniambia mmekosana tena. Mteka wapi sura zenu? Kijiji kizima kinawatazama nyie, kinaona kama ni vijana mliotulia. Sasa mkianza tena hayo mambo jamani mwanangu, itakuwaje? Eh? Mtaniaibisha mimi, utamwaibisha mama pia.
Sio kugombana mama, ila ni yule mtu ambaye amepunguza care na mimi, yani hana muda tena na mimi naona, lakini namlazimisha muda mwingine, lakini hawezi hata kupokea simu zangu, ashiki chochote changu, yuko busy na mambo yake.
Haya, kuhusu hilo swala mwanangu, usijali, kuwa na amani, mimi nitaongea naye. Afu pia nahisi itakuwa ni kwa ajili ya mtandao, maana ni ameenda kwa bibi yake, afu pia ni kijijini kule, kwa hiyo inakuwa mtandao inakuwa shida. Lakini usijali mwanangu, mimi nitampigia, nitaongea naye au nitamfuata kabisa niongee naye. Nitamrekebisha, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Unajua Neema anavyokupenda, hawezi fanya kitu cha ujinga, si unaelewa?
3 hours later.
Sijawahi kuamini kama siku moja nitapata wakati kama huu. Karibu sana.
Da, siamini. Ukaribu wako, kumbato lako, joto lako, busu lako, vyote vinanifanya nizidi kuvutiwa na wewe. Kwa kweli najuta na nawaza nilichelewa wapi kukupata wewe.
Mpenzi, usijali hata usiwe na hofu. Karibu kwenye hekalu la moyo wangu. Mapenzi yetu ni sawasawa na maua yaliyoanza kuchanua.
Mpenzi, asante kwa kunikaribisha katika hekalu la moyo wako. Na mimi pia nakupa kila kitu. Vyote unavyoviona hapa ni mali yako. Mimi mbele yako sina neno. Wewe ndo kila kitu. Nikitazama na kuona wewe tu. Hakuna picha nyingine inakuja. Najivunia kuwa na mwanaume shujaa na kama wewe hapo. Nakupenda sana Karim, wewe ni chaguo la moyo wangu na si vinginevyo. Nakupenda, naomba ukae na mimi siku zangu zote za maisha. Kwanza shoga yangu, hujaniambia kilichokusibu wewe na Samueli. Afu Hadija, tuletee glasi ya wine.
Leo bwana, si nikamtokea Samueli, nikamwambia nampenda. He ndugu yangu.
Nikajiongelesha ongelesha zangu pale, nikasema basi ngoja nijipendekeze. Unajua wanaume wenyewe ukiwa kiss tu wenyewe wanalegea, mwanaume ukishamshika tu analegea. Nikasema nijaribu, nilisukumwa. He, yaani mpaka nilihisi nimepigwa na shoti ya umeme. Shoga yangu. Waini gani kwanza afu nahisi zenyewe zimeisha kwanza. Mimi nimechoka yenyewe, nataka niwasikilize hapo. Maana hata naona hata hakuna wateja. Nataka niwasikilize na nyewe msije mkaniletee tena nyewe mnajifanya wateja, msinichanganye kwanza. Bye. Kwanza yenyewe nasikia Neema siku hizi hampokelei simu Samueli, hajibu meseji zake wala nini. Juzi Samueli kaenda nyumbani, mama yake Neema akamshauri hapo. Nikasema haya nayo makubwa, maana mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia mama yake Neema, kwa nilikuwa zangu jikoni. Nikasikia maongezi, nikasema hapa nikitokea hapa watabadilisha mada. Kwa mimi nikaamua kusikiliza shoga yangu. Ah bwana wewe na wewe wenye waini zako, hebu njoo bwana.